Tuko jiji la Mwanza na kama unavyoona mandhari ya Mwanza ya asubuhi yanavyopendeza, na watu kwenye vijiwe wameanza kurudi baada ya kula 5G, watu wameanza kurudi vijiweni. Sasa tunaenda kupata kwa nini walikuwa wamevikimbia vijiwe na ni kwa nini wameanza kurudi. Je, wamezizoea zile chapati tano? Ongozana na mimi tukawasikilize. Hapa tulipo ni eneo maarufu sana jijini Mwanza, ni eneo linajulikana kama Mataa. Ukija Mwanza kabla hujafika kwenye Mataa hujafika Mwanza. Hapa ni katikati ya Mwanza, sio hivyo?
Ndio.
Hapa ndo tulikuwa tuna ile mjadala wa kijiwe nonga wakati tunaelekea kwenye dabi. Tunakuja sasa, dabi imeshaisha, kuna watu wamekula tano. Je, watu walikuwa waonekani kwenye vijiwe vya kahawa. Je, zile chapati tano zimeisha?
Chapati tano zinaendelea mpaka mwaka mpya, mpaka tutaporudiana bado zinaendelea.
Chapati
Huu ushindi sio kwamba ushindi mdogo, huu ushindi wa kishindo. Hata wabunge wanaelewa kwamba wananchi wamepata ushindi wa kishindo. Hata mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi, huu ni ushindi wa kishindo kwa wananchi, utaendelea mpaka tutaporudiana na Simba awamu ya pili. Kama anaweza akatufunga goli 5 au 6, ndio ushindi huu utatulia, lakini ushindi huu bado unaendelea.
ila wao wanasema kwamba hamjalipa kisasi.
Sawa, kama sisi hatujalipa kisasi, waulize mwaka 1992 kipindi cha kwanza Simba na Yanga wakicheza uwanja wa Uhuru. Kipindi cha kwanza Simba walikula goli 2, tunaenda mapumziko kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Sawa. Simba hawakuweza kurejea tena uwanjani kwenda kuangalia kwenye vyumba, Simba wamekimbia mwaka 1992. Je, hiyo rekodi wao wameshaivunja ya Yanga kuwakimbia? Hawaelewi.
Wanasema kwenye Kagame, kwenye michuano ya Kagame hamkuletaga timu, ni kweli?
Hatujaleta timu michuano midogo hiyo.
Na nyinyi si mliweka mpira kwa pani?
Hiyo hatukuweka, maana kuleta timu umeingia uwanjani umeanza kucheza, ukaziona kwamba hapa kuna goli nyingi, umechungulia, ukala chocho.
Lakini tulikubaliana mbili, zilikuwa tena tano.
Tulikubaliana mbili kwa sababu heshima. Unajua unapocheza na mwana fainali inatakiwa uwe na heshima. Yanga sasa hivi hata inacheza kimataifa klabu bingwa, yoyote anaokuja anajua kwamba naenda kucheza na timu iliyocheza fainali ya shirikisho mwaka 2022 michuano ya kafu, lazima aje kwa heshima. Hata iwe National Al Ahly atakuja kwa heshima kubwa, kwa kunyenyekea, anajua anakuja kucheza na mwanafainali mwenzake. Kwanza kwa mfano alicheza na US Nigeria ambaye ndio sisi alitutoa akachukua kombe, alienda akampiga Ngao ya Jamii goli 1-0 na akulirudisha. Kwa hiyo timu yoyote inapokuja kucheza na Yanga wawe na heshima. Sasa Simba yeye kimdanganya zile robo zake, akapiga hesabu robo 4, ukizijumlisha unaweza ukapata labda fainali. Kumbe ajui huyu amecheza fainali.
Mpaka na Robertinho mmemfukuza mzee wa objective.
Yaani Robertinho hajawahi kufungwa kwenye ligi ya Tanzania na hajawahi kufungwa na timu ya Yanga. Lakini Yanga ilimuonesha kwamba wewe ni kocha mdogo, sisi tuna kocha mkubwa ambaye Gamondi. Tukamfunga goli 5 tukamfungashia na milago. Yaani tumemfunga goli 5 na tumemfungashia milago.
Wana Simba wanapatikana kwenye kijiwe kabisa kweli.
Wanapatikana lakini nyuso zao saizi hazina furaha.
Yuko wapi? Hebu niambie mmoja niongee naye.
Mzee yule pale.
Poleni sana, maana chapati tano ni nyingi.
Asante sana. Ni nzuri, kweli ni nyingi.
Ni nyingi.
Ni nyingi.
Sasa watani leo wamewanunulia nini? Hata kama hawajawanunulia hawana hela.
Malofa hamna kitu. Hawana hela hawa.
Unazungumziaje hii mechi? Kwa nini mlikula tano?
Hii mechi ni jambo la kawaida tu. Unajua watu hawa na Yanga ni kwa kama mashamba. Hawa shamba. Hebu toka bwana wewe bwana. Au unajua na Yanga walikuwa kama mashamba mashamba.
Sawa.
Unajua haya mambo ni ushamba tu. Alafu ni muda mrefu tangu wametufunga goli 5. Ni muda mrefu. 68 ilikuwa Sunderland.
68,
Ndio goli 5 tulifungwa. Mpaka jana lazima watu watambe. Lakini sisi tulivunja mwiko kwanza, tulivunja rekodi mwaka sitini na ngapi, mwaka 74 tulimpiga goli 6-0.
74
Halafu 2012 tukampiga goli 5.
kwa bila
Alafu FA mwaka 2020 tukampiga goli 4.
moja.
4-1. Unaona hiyo? Kwa hiyo hao watu lazima watafurahi kwa sababu ni miaka karibu 50 Wametufunga. Halafu huyu bwana ni muongo mtupu.
Sawa.
Halafu huyu ni muongo kwa sababu media kama hii lazima uwe mwangalifu katika kuzungumza, kwa sababu dunia nzima wanasikiliza hii au Tanzania nzima.
Na wanatuona.
Anasema mwaka 90 na ngapi? 92. Si kweli. Si kweli, mimi nilikuwepo uwanja wa Taifa. Ni draw ilikuwa mpaka half time, ilikuwa ni draw.
Ilikuwa bila bila.
Ilikuwa bila bila. Na wachezaji walikuwa wanadai hela zao kipindi kile. David Ngonya alikuwa ni katibu mkuu. Sasa wachezaji wakawa wanaomba hela za usajili tunataka, maana walikuwa wanaidiwa mechi ya Simba na Yanga ndio tunafanya nini?
Ndio mechi zilikuwa siku za kulipa naona.
Ndio za kulipa. Wakasema basi sisi hatutacheza mpaka mtulipe. Wakasema hapana, mchezeni mpaka half time, half time tutawalipa.
Tutawalipa.
Half time ile waingia vyumbani, leteni fedha sasa. Ngoja akasema sasa malizeni kwanza hii kipindi cha pili, halafu hela zenu za Mwene Mogela ndio aliongoza mgomo ule. Akasema sisi hatuwezi tu tukaingiza timu. Kwa sasa hivi sisi hatutaki, hatutaki, hatutaki. Wakatoka.
Wakatoka.
Wakatoka. Lakini fedha walikuwa wanadai za usajili. Mimi nilikuwepo uwanja wa Taifa, alafu huyu anasema uongo kwamba goli 3 si kweli. Hapa sasa hivi hatudanganyani. Sasa hivi kuna vyombo viko wazi kabisa. Ulizeni na nyinyi wataalamu wa redioni, ulizeni mwaka 93 ilikuwa ni vipi? 92 ilikuwa ni vipi? Ile mechi ilikuwa Simba iligomea, ilikuwa ni draw. Ilikuwa ni draw.
Sasa unazungumzaje la kocha Robertinho, mzee wa object kutimuliwa?
Robertinho ni sahihi kabisa kuondoka. Mimi nasema ni sahihi kwa sababu nini? Kwa sababu kweli hajafungwa, lakini je, Simba namna inavyocheza, je, sahihi?
Sawa.
Maanake unaangalia timu yako inavyocheza.
Sawa.
Inashinda kweli, lakini je, inacheza inaridhisha? Kwa sababu inafungwa goli, inasawazisha kwa kutembea. Una mpira, yani wachezaji wanakwenda golini kwa kutembea kama vile wanafanya mazoezi. Hilo kwa kweli sisi tuliudhika sana kwa hili. Kweli tulishinda, lakini sasa tulishinda ile mori ya wachezaji kwenda golini kuvamia goli kwa kishindo ilikuwa hakuna.
Ilikuwa ipo.
Wanakwenda mara nyingine wanafika katikati wanarudisha tena goli, wanarudisha nyuma huko. Kwa hiyo unachelewesha kupata goli. Kwa hiyo mfumo wa yule kocha kwa kweli ilikuwa sio vizuri. Tunashinda kweli, na timu zilikuwa zinafungwa kwa jina la Simba. Hizi timu zinafungwa kwa sababu mchezo tunacheza na nani?
Tunacheza na Simba.
Na Simba. Hii ni Simba. Lakini kwa kweli kabisa kama sio jina la Simba ilikuwa hata kushinda ilikuwa ni mgumu, lakini ile jina la Simba ndilo lilikuwa linafanya mpaka tu Simba inashinda, kwa sababu timu zilikuwa zinaogopa ile kishindo. Ni Simba, kumbe Simba wametoka juzi na Al Ahly. Kwa kweli leo sijui itakuwaje, lakini kwa kweli kabisa ilikuwa ni si sahihi kabisa. Mpira lazima uchezwe kwa kasi, kwa vile, lakini huyu Robertinho hawezi kabisa, hawezi.
Asante sana mzee wangu.
Hakuweza.
Asante sana.
Asante sana ndugu yangu, asante.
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 Yaani kama hujaelewa, anasema kwamba Aziz Ki aliuchukua mpira katikati ya mabeki watatu, akaiweka, akapiga beki tobo, na golikipa wake. Yaani kama hujui ishara, alikuwa anamaanisha kwamba Aziz Ki aliuchukua mpira katikati ya nini? Ya mabeki watatu, akampiga tobo Inonga, alikuwa anamaanisha hivyo, mpaka na golikipa Manula, afa akashangilia oyo kwamba Aziz Ki alifanya hivi, akaweka, akapiga dogo mpaka na golikipa.
Huyo bubu ana mambo mengi. Ni shabiki wa Yanga na kwa kweli anachokisema ni sawa, aliona, si ana macho japokuwa haongei.
Sawa. Sawa.
Ni kweli, dobo kweli tuliona.
Sawa.
Yuko sawa.
Unazungumzaje mwanangu, zile chapati tano umezila kwanza, umekubali kuzila ama na nyinyi mnajipanga kuzirudisha?
Au kila chapati tano lazima uvimbewe. Huwezi kuishi vizuri kama umekula chapati tano zenye ujazo. Huwezi kuishi sawa. Kwa hiyo wana Simba tuko sawa.
Hapo sawa.
Ujazo ule ni mwingi na kama dabi kwa kweli tunasikitika sisi hatukutarajia ule ushindi.
Na ndo sababu ya Robertinho kuondoka sababu ya goli tano.
Kufungwa.
At least mngefungwa 1-0, 2-2, 2-0, 1-0, ingekuwa ni sawa.
Robertinho safari yake ilikuwepo tu. Tarehe ilikuwa haijafika na Pamoja na ushindi wa kufungwa goli 5 na Yanga, lakini tu performance ya timu yetu haina mwendelezo mzuri, na tumezoea mpira biriani. Sisi ndo waasisi wa biriani nchi hii. Sasa inaonekana kama tumerisishana, Yanga wana biriani, sasa sisi tuna makande. Haya mambo hayakubaliki hata kidogo. Aende tu atuachie timu yetu. Timu ya Simba ni klabu kubwa, hawezi kutumia wachezaji wale wale. Yaani kana kwamba Kapombe na Shabalala ndo wachezaji pekee ambao wako Simba na wanaweza kucheza kila mechi. Tumefanya kwa kweli, tumepata ushindi mara kadhaa, lakini sio ushindi wa kumfanya mashabiki wafurahi, kwa sababu kila ushindi kuna goli, kila ushindi, yani tunashinda huku tunafungwa, tunashinda huku tunafungwa. Maana yake ni kwamba ile timu imemwelemea na anashindwa kujua ni nani ampange. Ukiangalia kiuhalisia, Simba ndio timu yenye wachezaji wenye majina makubwa nchi hii. Hawa akina Mzize, sijui akina sijui akina nani huyu aliyekuwa Zanzibar.
Pacome Zouzoua.
Ni upepo. Pacome Zouzoua kwanza kazeeka. Umri wake miaka 40. Kwa hiyo huyu Pacome ni swala la muda tu.
Lakini alikuwa anachukua mpira anapeleka anavyotaka yeye, yani anavyotaka yeye.
Ndo hivyo, upepo kuijia unaangusha hata meli. Upepo unaangusha meli. Upepo si haushikiki, lakini meli inaanguka. Pacome ni upepo, lakini si mchezaji wa kutisha. Sisi timu yetu bado ni bora, na ushindi na kombe mwaka huu ni la kwetu.
Na kombe mwaka huu unaitwa nani?
Ni la kwetu. Oho, Njire.
Anjire. Unapatikana wapi?
Hapa traffic light.
Asante sana. Mzee wangu habari yako?
Nzuri, habari za asubuhi.
Salama.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Za weekend.
Yaani ni nzuri kabisa.
Tarehe 5 mkapiga tarehe 5 mkampiga mtu ngapi?
Tarehe 5 tulimpiga mtu 5 na ndio ilikuwa tarehe 5, ingekuwa tarehe 10 ingekuwa mambo mengine.
Acha. Tulielewana kabisa mwanangu, mwananchi tunampiga 2.
Ndio. Ndio. Mbili lakini zilieleweka kwa sababu wale mimi niwasikia watabiri wa hali ya hewa wakisema kwamba kuna El Nino. Sisi tulikuwa tunasubiri tuone El Nino gani hiyo? Kumbe El Nino ni mvua ya magori.
Unaelezaje sasa ushindi wa Jumapili?
Kwa kweli nilikuwa na faraja kubwa sana. Kwanza nashukuru uongozi mzima wa Yanga Afrika pamoja na wachezaji, ushirikiano mkubwa. Pacome, yani Pacome amewakomesha.
Wanasema ni upepo tu Pacome, ilikuwa ni upepo.
Sio upepo. Pacome, yani nikwambie kimpira, mchezaji kama Pacome katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati hakuna mchezaji kama Pacome. Pacome anajua mpira, ni fundi wa mpira.
Umetisha.
Ndio.
Asante.
Asante, nashukuru sana.
Tumekuja kumalizia kipindi chetu.
Bwana, asante sana. Na leo wataiona tunamkanda mtoto. Tumemkanda baba na kandwa na mtoto.
Leo mnashinda ngapi?
Sasa tunashinda wale watoto kwa sababu ni watoto, tutapiga goli 3 tu.
Zimewatosha.
Zinawatosha.
Asante sana.
Haya, asante, nashukuru.
Shukrani. Uko safi.
Kamili.
Wewe mwananchi au Lunyasi?
Mwenye nchi.
Mwenye nchi. Lunyasi.
Ya.
Unazungumziaje zile chapati 5?
Ni mchezo.
Ni mchezo wa mpira.
Mchezo una matokeo hayo. Yeah, one mistake, one goal, tunakubali matokeo.
One goal. Ila nyinyi mnajipanga kulipa kisasi.
Wana deni bado.
Deni gani tena? Si wamelipa?
Wana deni za kutosha. 77 walikula 6 bila. 2012 wakala 5 bila.
5 bila.
Kwa hiyo bado wana deni, wana safari ndefu tu ya kulipa madeni. Na inachukua muda mrefu sana kulipa madeni hayo.
Tumefikia mwisho wa makala yetu ya michezo kwenye segment yetu ya michezo, na leo tulikuwa tumerudi kwenye kijiwe chetu pendwa maeneo ya Mataa. Mimi ni wako Musa Chacha alimaarufu Jibro.